Kombe hili la Mapinduzi lina historia ndefu sana, na kwa kweli toka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuingia madarakani, alituagiza kwamba tuteue watu wenye uwezo. Kwa hiyo tunaamini watu wote ambao tumekuteueni hapa mna uwezo, na wako wengine wengi huko nje wana uwezo, lakini kutokana na idadi iliyotakiwa mmeweza kubahatika nyinyi. Kwa hivyo naomba sana tukafanye kazi kwa uaminifu mkubwa. Serikali imetuamini, tujiaminishe. Kuna mambo mengi, kuna kamati ndogo ndogo huko mtaziunda. Bado aliyepewa dhamana ya kusimamia kamati ile, kila mwenye kamati yake ndogo ahakikishe watu wanafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana, ili kuepusha hizi changamoto mbili tatu. Kwa kweli haipendezi wala haitopendeza kuja kusikia miongoni mwa sisi tumepata na kashfa huko kutoka ZAECA, kutoka sijui tume ya maadili, kutoka wapi, haitopendeza kweli kweli. Lakini swala la pili ni swala la uadilifu, ambapo uaminifu na uadilifu mara nyingi ni vitu vinavyofuatana, lakini ni vitu viwili tofauti. Wakati mwingine kwenye Kombe la Mapinduzi tume experience huko nyuma kuna fraud nyingi zinafanyika, ubabaifu mwingi unafanyika. Kuna watu wanakosa uadilifu kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha watu fulani tu, kwa sababu tupo hapa viongozi, kamishna, katibu mtendaji, mna marafiki zenu, mna nini, wajumbe wengine. Yani unajua kila mtu sasa hivi keshaona mumeteuliwa, anajua ehe, tiketi za bure pale napata. Kwa hivyo tujaribu tusiwe wakali, lakini politely tuwaelimishe watu wetu kwamba hapana, lazima tuhakikishe tunakuwa waadilifu. Lakini suala la tatu ni suala la ubobezi. Tumeangalia eneo la ubobezi, na hapa kuna watu wengi manake tuliokuteueni kwa mujibu wa sifa zenu mumebobea kwenye haya masuala ya michezo na wengine kwenye masuala ya kielimu, lakini hata age wise tumeweza kuiangalia. Kwa hiyo ningeomba tutumie sasa tutumie ule ubobezi wetu, taaluma yetu ipasavyo, ili kuishauri kamati hii mambo yaliyo mazuri na hatimaye tuweze kufanya vizuri. Lakini kipengele cha nne ni kipengele cha ubunifu. Kila mwaka tunafanya haya mashindano, lakini kwa kweli inapendeza kwamba kila mwaka tukawa tunakuja na kitu kipya, kuwe na matukio ya kibunifu, tamasha lile lipendeze, kwa sababu ni Mapinduzi Cup lakini inachukuliwa kama ni tamasha. La mwisho ni suala la uthubutu. Lazima tuwe na uthubutu, we have to dare. Sote hapa lazima ndani ya mioyo yetu tuseme tunaweza. Mimi nimeaminiwa, lakini pia naweza. Kwa hiyo tuthubutu kwa kile ambacho tumeteuliwa au kwa ile task ambayo tutakuwa tumefanya. Lakini la ujumla ni suala la kuheshimiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Unajua kwenye mkusanyiko huu una changamoto nyingi kweli kweli. Mupo wengine ambao mmeshazoeana, let's say Bwana Ali Mayai, Saidi Marini, labda kamishna, ni watu ambao wana mingo, manake muda mwingi mnafanya kazi pamoja, kwa hiyo mnajuana. Lakini leo sasa tunaanza kukutana sura mpya. Rais wa ZFF kaingia mpya, Mbaruku yeye yupo, lakini wapo watu ambao manake hamjakop. Sasa ile first approach unaweza ukaiona mbona huyu kanifanyia hivi. Sasa kila mtu akitunisha misuli huko, mtakuwa mimi hamnisaidii. Tuna kazi kubwa mbele yetu, lakini tuweze kuvumiliana, tuweze kuthaminiana, tuweze kupendana. Hili jambo kila mtu alibebe kwa uzito wake, kwamba hili jambo ni letu sote. Kwa hivyo naamini kutoka hapo tutakwenda vizuri zaidi. Mwisho kabisa kabisa niseme na nichukue fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uthubutu wake wa kuthamini jitihada hizi zinazofanywa na watendaji wetu, lakini jitihada za wanamichezo, na akatuzawadia uwanja wetu wa Amani kuwa ni uwanja wa kisasa kabisa. Kwa kweli tunamshukuru na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunakwenda kuwa na uwanja kwa kweli kwa miaka mingi, au niseme kwa hiyo miaka 60 haujapata kutokea. Tunakwenda kuwa na uwanja ambao unatutatulia karibu matatizo yote. Yaani tukiamua kufanya bonanza la michezo karibu 6 mpaka 7, hatuna kumove, tunafanya sehemu moja. Jamani, Mheshimiwa Rais kwa kweli anafanya kazi kubwa na ya kizalendo. Timu zinazokuja, kuna timu ziko nje ya Tanzania zitakuja, kuna timu za hapa, lakini wakifika pale manake wanakuwa very comfortable na mazingira ambayo watayakuta. Lakini pia bahati nzuri tumpongeze tena Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa zawadi ya uwanja wa Gombani Pemba. Kwa mantiki hiyo kwamba kwa mujibu wa nilivyo na ndo ninavyotaka in fact kwamba kuna baadhi ya mechi zichezwe kisiwani Pemba. Kwa hivyo tunakwenda kuhakikisha uwanja ule wa Pemba pia nao unakamilika kwa wakati ili baadhi ya mechi ziende kule, kwa kweli sherehe hii iweze kufana zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba kamati hii ya Kombe la Mapinduzi ya mwaka 2023 2024 leo nimeizindua rasmi hapa wizarani kwetu. Asanteni sana.
Tunaishukuru wizara yako chini yako pamoja na katibu mkuu kwa kutuamini sisi sote tulioko hapa kuwa ni sehemu ya kamati hii ya Kombe la Mapinduzi, na kwa uaminifu huo insha Allah kwa niaba ya wenzangu tunaahidi kwa uwezo wa Mungu hatutaangusha. Vile vile jukumu ambalo mmetupa ni jukumu kubwa, lakini Mwenyezi Mungu akikuandikia jukumu lolote basi anakupa na njia ya kupita. Kwa hiyo tunaamini pamoja na ukubwa huo, lakini pia tunaweza kulibeba na tutalibeba inshallah. Na wengine tayari walianza kulibeba na mpaka hapa tulipofika tutaendelea nalo, na sisi tukuahidi wewe na wizara yako na wale wote ambao tutashirikiana nao kwamba wajumbe wa kamati hii tuko tayari kuifanya hii kazi.